Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji, karibu tena katika sehemu ya 8 ya kipindi chako cha Mjue Jini Wako, yani Qarin. Na katika sehemu hii ya 8 tutazungumzia namna ambavyo jini huyu anaweza kufanya ukachukiwa na watu, yani anaweza kupelekea ukachukiwa na watu. Kama tulivyotangulia kuzungumza katika vipindi vilivyotangulia, ni kwamba qarini huyu ni sheitan ambaye amewekwa katika maisha yako kwa lengo la kukuharibia tu, ingawa inawezekana kumweka sawa akasilimu na akawa sawa na akaacha kukuharibia, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume kwamba yeye wa kwake wa Mtume hana nguvu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakwetu wengi wanatuletea madhara kwa sababu wana nguvu kuliko sisi. Sasa moja katika vurugu au mambo ambayo qarin huyu anaweza kuyafanya kwako ni kukufanya wewe ukachukiwa, na hii itategemeana. Kuna mambo matatu, moja wapo linaweza likatokea ndio likasababisha qarini akafanya hivyo. Jambo la kwanza, endapo kama umelogewa na qarini, yani mchawi ameamua tu kukulogea kupitia qarini kwa kutumia majina yako, akaongea akaweka mkataba na qarini kwamba wewe usipendwe na mtu yoyote, basi qarini atakuzuia wewe kupendwa na mtu yoyote, iwe rafiki yako, jamaa yako au ndugu yako au mwenzi wako. Hata kama upo kwenye ndoa, basi ndoa yako, kwa maana mke au mume, mama au baba au watoto, ukakuta wanakutenga tu, wanakuchukia. Lakini kama amelogewa qarin. Lakini jambo lingine la pili, endapo kama qarin yani unafanya vitu ambavyo pengine kwa namna moja ama nyingine vinamudhi au kumdhuru qarin, yeye anaweza kuleta shida hizo. Lakini jambo la tatu ni kuwa qarini huyo yupo kwa lengo hilo la kukuharibia mambo yako. Kwa hivyo ili yeye apate kufurahi kwa kuwa ni sheitani, lazima kuharibia mambo yako. Ndicho anachokifanya ni kuanza kufanya wewe usipatane na watu, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu, katika kitu kilichokuwa kikubwa kabisa ni kupatana na watu katika vitu vilivyokuwa vizuri, kwa sababu mwanadamu hajizai, anazaliwa na mtu mwingine ambaye ni mama yake. Mwanadamu huyo ananyonyeshwa na mtu mwingine, ajinyonyeshi yeye ambaye ni mama yake. Mwanadamu huyo analelewa na watu wengine, baba yake na mama yake. Mwanadamu huyo akitaka kusoma anaenda kusomeshwa na mtu mwingine ambaye ni walimu. Mwanadamu huyo akitaka kazi anakwenda kupata na mtu mwingine. Mwanadamu huyo, kwa hiyo mwanadamu katika maisha yake anategemea watu wengine ambao ndio waweze kumsupport katika maisha yake. Kwa sasa karini huyu anaweza kukuharibia kwa hao watu wengine, ikawa hata hawakuamini. Utajikuta tu wale watu wako wote ulikuwa unaaminiana nao zamani, mnaaminiana vizuri, mnakopeshana, sasa hivi hawakuamini tena. Wale watu ambao walikuwa wanaweza kukusaidia hawakusaidii tena. Wale watu ambao walikuwa ukipiga simu moja tu anakusikiliza, leo hii unapiga simu na bado hapokei, na hata akipokea simu anakuletea dharura nyingi. Msaada unapotea, chuki inatokea. Katika section hii baba anaweza kuchukiwa na wanae, mama anaweza kuchukiwa na wanae, mke anaweza kuchukiwa na mumewe, na mume anaweza kuchukiwa na mkewe. Mtu anaweza kuchukiwa na marafiki zake, wakakupotezea tu, wakaona kama huna maana yoyote tena, yani umekosa thamani kwao. Haijalishi hata wale ambao wewe ulikuwa unawasaidia kile kipindi cha nyuma, ulikuwa unajitahidi kwa kadiri na kitu unachokipata unakuwa nao kiukaribu, ulikuwa unasaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini ghafla tu ni kwamba hata wale ulikuwa unawasaidia wamekuwa tena hawana shukrani. Ndio ule msemo unasema shukrani ya punda ni mateke. Sasa hii inaweza kuwa ni moja ya kazi mbaya sana ambazo wanafanya qarin ili kufanya wewe ukapoteza mwelekeo katika maisha yako. Kumbuka lengo kubwa la qarin ni kukufanya wewe ukapoteza mwelekeo katika maisha yako. Kitendo hicho ndio kinaweza kukuharibia. Mpenzi mfuatiliaji, vipindi hivi vitakuwa vinaendelea kukujia kwako kwa dakika chache sana, takriban dakika 5 tu, na wewe unasikiliza ili kuweza kupata faida. Lakini kadhalika tunatarajia kuleta vipindi vingi kukuelekea na kuletea suluhisho la nini ambacho wewe unastahili kukifanya ndicho kitakachoweza kukusaidia katika hayo yote. Hatua ya kwanza sasa hivi nakuomba tu tusaidiane mimi na wewe kitu kimoja. Hakikisha una subscribe katika video hii kama hujafanikiwa bado kusubscribe. Chini ya video upande wako kulia kuna maandishi meusi yameandikwa subscribe, yabonyeze. Ukiyabonyeza tu hapo hapo kitatokea kialama cha kengele, basi kibonyeze kuruhusu notification ya yale ambayo utaweza kuyaposti hapa. Kwa mtindo huo utaweza kupokea dua, visomo mbalimbali vya bure kutoka hapa na kufahamu ratiba zetu zote zinazoendelea katika Majlisul Adhkar. Ama kwa maswali, hoja na rai, namba yangu ni 0657 990 471, 0657 990 471. Namba hii inapatikana WhatsApp. Unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maneno au unaweza kutuma voice kuuliza maswali pamoja na mambo mengine mbalimbali.